Goliati aliwekaka yule mtu mwenye alikuwa anampelekea vifaa vyake vya vita. Goliati akamuweka mbele. Lakini wakati ambapo Daudi alipopiga lile jiwe, akupigaka yule mtu mwenye alikuwa mbele ambaye alikuwa anapelekea Daudi vyombo. Hapana. Alipigaka Goliati, ndio alikuwa analenga. Kwa hiyo sisi tunalenga Goliati. Hata kama mtu anaweza akapeleka vyombo vya Goliati, sisi Goliati ndio tunampiga sisi. Namaanisha kusema nini? Hata kama mtu ibilisi anaweza akamwingilia, akuchafue, akutukane, atukane mke wako, atukane baba yako, atukane mama yako, akusababishe ufukuzwe kazini, akusababishe ukasirike usiku yote mzima, usipigane na yule mtu, wende umwombee, kwa sababu nyuma ya yule mtu kuna roho chafu ambayo inasababisha yule mtu aweze kufanya kitu kama kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanaojazwa na Roho Mtakatifu wanajua kitu kama hiki. Wakati ambapo Roho anapotushukia, tukianza kujazwa na Roho Mtakatifu, kuna kuwaka upendo fulani ndani mwako, na ule upendo ambao Roho analeta wakati unajazwa unakuwaga unatusababisha tuombee na adui zetu. Hicho ni kitu ambacho niliwahi kujifunza mara yangu ya kwanza kwa mimi kufurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Nilianza kuwa na upendo kwa watu wote mkanisa. Nakumbuka nilifurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu, nilikuwa naimba kwenye madhabahu. Nikasema ni nini hii? Lakini Mungu akaweka ndani mwangu kitu ambacho kilikuwa ni upendo. Nikaanza ombea kila mtu msamaha. Na mpaka hivi Roho Mtakatifu anaponishukia, naombea msamaha na hata na wale ambao walionichafua na waombea msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio tabia ya Roho Mtakatifu. Usiangalie mtu ambaye amepeleka vyombo vya Goliati. Ule amepeleka tu vyombo tu. Ni chombo ambacho kimetumikishwa kufanya kazi ya ibilisi. Wewe angalia roho ambayo iko nyuma yake, roho ya chuki, roho ya kupenda madaraka, roho ya kupenda wanawake, roho ya usharati, roho ya kutetana. Hizi zote ni vimaroho ambavyo vinaingia mwanadamu na mwanadamu aweze kufanya hiyo mambo. Ukiona.